Kwanza tunapozungumzia ndoa za utotoni lazima tuelewe mtoto ni yupi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa wanasema mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Zipo athari nyingi sana ambazo zinatokana na ndoa za utotoni. Kwanza nianze na athari za kiafya kwanza. Kwamba huyu mtoto kiumri, wanasema kwa mfano nichukulie mtoto wa kike ambaye yuko chini ya miaka 18. Wanasema viungo vyake vinakuwa bado havijakomaa kuweza kuhimili ile mikiki mikiki, kwa mfano ya ujauzito, kubeba ujauzito na hata kujifungua. Lakini pili, ukija kiakili pia, maana tunazungumzia afya, akili yake bado haijakuwa na uwezo wa kuweza kumudu namna ya kumhudumia yule mtoto, kwa maana yale mafunzo, namna gani aweze kumhudumia mtoto, mtoto anapojisikia hivi anawezaje kumhudumia. Hiyo ni athari nyingine hiyo. Lakini pili, kisaikolojia, saikolojia ya huyu mtoto anaathirika kwa sababu bado akili yake haijakomaa. Wakati mwingine unaweza kuona mtoto anakosa raha, yupo pale lakini unamuona ana huzuni kubwa, unamuona uso wake haujachangamka, hauna nuru ile. Maana kisaikolojia huyu anakuwa anawaza mambo mengi. Kwa mfano, kwa mtoto wa kike anawaza namna anavyokutana na yule mume wake. Yawezekana mume ni mtu mzima zaidi, sasa anamuingilia kwa maana viungo vyake bado havijaweza kumudu yule mtu. Kwa hiyo anakuwa anaishi katika msongo mkubwa wa mawazo, na wakati mwingine hata akipata ujauzito anakuwa na mawazo mengi sana kwamba namna gani ambavyo anaweza kumudu mtoto, labda akijifungua itakuwaje, na pengine anapata habari kwamba unapojifungua kuna maumivu, kuna nini. Sasa akiangalia na umri wake anakuwa ameathirika kwa kiasi kikubwa kisaikolojia. Na wakati mwingine unaona kabisa kutokana na athari hizo, unaweza ukaona kabisa kwamba binti ameolewa, binti mdogo, lakini anacheza mdako. Kwa sababu bado akili yake ile haijakuwa kiutu uzima, bado hajaweza kutambua kwamba ni mambo gani haya ambavyo mimi kama mama mwenye nyumba, kwa maana hajatambua yale majukumu yake kama mama mwenye nyumba.